Jezebel wa Tanzania huyu mama anavaa buibui, anajiita ni Muislamu. Mama anaua watoto. Mimi ningemuuliza amezaa, yeye amezaa, anaua watoto. Marais wa East Africa Ruto na Museveni wanamuunga mkono, na hata Museveni tuliona alituma jeshi huko ikaenda ikaua watu. Huyu mama bado ameanza kushika Wakenya akisema ndio walikuwa na demonstrate kule, ati viumbe wamepeleka mtiririko huko Tanzania. Wakenya niwaambie hivi, Suluhu Wakenya wakiamuka utalia, hakuna kitu wamefanya hapo. Na mimi ningeambia watu wa hizi nchi tatu, Uganda, Tanzania na Kenya, kama inawezekana, ile nchi ambayo itakuwa liberated kwanza, ile nchi itajiokoa kwanza katika hii minyororo ya hawa watu, tung'oe hiyo, tubadilishe hiyo serikali ya Kenya, tubadilishe serikali ya Uganda na tubadilishe serikali ya Tanzania. Hapo ndio Wakenya watu wa East Africa wataokoka, sababu hawa wote watatu wanakaa mahali pamoja. Na mimi naona si mbali, ule atachukua Kenya, mimi najua atabadilisha hizo serikali zingine zote, hatutazipea nafasi, sababu hizi nchi zingine zote zimeungana zinanyanyasa raia. Hata sasa Wakenya huko Tanzania nimesikia watoki kwa nyumba, wako kwa nyumba, wanakaa kwa nyumba ndio wasitoke nje wapigwe. Na hiyo ni kitu haiwezekani kwa nchi za East Africa. Ati Jezebel anasema viumbe vyenye mtiririko ndio wanakuja nchi yetu kuharibu. Huyu jamaa mama Mwarabu ametoka huko Zanzibar, anaingia Tanga, anaingia Tanga kuharibu. Hakuna wakati Tanzania imekuwa na shida vile imekuwa nayo mpaka saa hii. Hii ndio ya mara ya kwanza kuona Tanzania ikiua raia wake namna hiyo. Kwa hivyo sisi wa Kenya tukuwe na msimamo, sababu tunaelekea uchaguzi. Tuhakikishe lile jambo linatuumiza na linatukura, tumalizane nalo once and for all. Now opposition muache ujinga. Gachagua, we pigana, tunajua unapigana tu, lakini ukimake decision zako usiweke ukabila. Hatutaki ukabila hapo. We pigana na wale unapigana nao, lakini mambo ya ukabila hatutaki. Mara hii tunajua shida ile mambo tutakuwa nayo, tutapigania, tutakuwa raia dhidi ya serikali, lakini tusiingize mambo ya ukabila pale. Mimi nikiwa na Mkisii hapa, nikiwa na Mjaluo hapa, hatuulizani, tutakula na tukunywe, lakini ikifika ni serikali kutunyanyasa, tutakataa, tutakataa kabisa, hatutakubali, sababu imekuwa wakati mwingi serikali inafanya mambo kivua, inasahau watu wake. Sasa saa hii tulisahau wale watu waliwekwa kwa gunia wakakatakatwa wakawekwa kwani, tulisahau hao vijana walipotelea hivyo, hakuna kesi, hakuna nini, walikufa tu na hiyo ikasahaulika. Sasa tutaishi hivyo mpaka lini? So lazima tubadilishe system. Asante.